Leo tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2023 ni siku ambayo tunasherehekea au tunaadhimisha siku ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Hivyo sisi kama Tume ya Kudhibiti UKIMWI Tanzania tunaungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, katika kuadhimisha siku hii muhimu sana kwa nchi zetu tulipoungana na kutengeneza muungano huu na kupata jina Tanzania. Maadhimisho ya mwaka huu yana kauli mbiu ambayo anasema umoja na mshikamano ndio nguzo ya kuhimiza uchumi wetu. Na ni kweli kwamba uchumi wetu wa Tanzania ambao sasa tunazungumzia muungano wa Tanganyika na Zanzibar unategemea sana pia afya bora, na afya bora hii ni pamoja na mapambano dhidi ya virusi vya UKIMWI. Na tunapoadhimisha siku hii muhimu, ni wakumbushe tu Watanzania kwamba bado tuna kila sababu ya kuendelea kushirikiana katika kupambana na ugonjwa huu au kupambana na maambukizi ya virusi vya UKIMWI pamoja na UKIMWI katika nchi yetu ya Tanzania. Na mpaka sasa hivi takwimu zinaonyesha kwamba tunaendelea vizuri kama nchi, na hasa tukizingatia mambo matatu ambayo ni ya muhimu sana tunaposema tunapoelekea mwaka 2030, tuna malengo ya kutokomeza vitu vitatu muhimu: kutokomeza maambukizi mapya, kutokomeza vifo vinavyotokana na UKIMWI, lakini kutokomeza unyanyapaa. Hali ikoje katika malengo haya matatu? Na kwa miaka 10 iliyopita tumejitahidi kama Watanzania kufikia mahali ambapo panatia moyo. Kwa mfano, katika lengo la kupunguza maambukizi mapya, mwaka 2010 tulikuwa na maambukizi mapya takriban watu 110,000 ambao wanapata maambukizi mapya ndani ya mwaka mmoja. Na kwa sasa hivi hadi kufikia mwaka 2021 ambao takriban miaka 11, tumepunguza maambukizi mapya hata kufikia watu takriban 54,000 ambao ni 54,000, na hata tunajisikia kwamba tunaona kwamba kwa kweli tunafanya kazi nzuri kwa sababu tumepunguza kwa asilimia zaidi ya 50. Na lakini pia katika lengo la kupunguza vifo vinavyotokana na UKIMWI tumefikia mahali pazuri kwa sababu vifo ambavyo vilikuwa vinatokea mwaka 2010 ilikuwa ni takribani watu 65,000 kwa mwaka wanakufa kutokana na maradhi ya UKIMWI. Lakini kwa sasa hivi watu ambao wanafariki kutokana na maambukizo ya virusi vya UKIMWI imefikia watu takribani 29,000. Kwa hiyo unaweza ukaona na yenyewe ni kama punguzo la takribani asilimia 50. Na lakini pia katika swala la unyanyapaa, mwaka 2013 tulikuwa na unyanyapaa kama asilimia 28. Tulikuwa tuna utafiti ambao tulifanya mwaka 2013, lakini mwaka 2021 tumefanya utafiti mwingine tukaona tumefikia asilimia 5.5. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tunakwenda vizuri kama nchi, na hii ni takwimu ambazo zinaonyesha kwamba tunajitahidi, na kwa kweli ndio maana nahimiza tu kwamba Tanzania kwa umoja wetu kote Tanzania bara na visiwani tuendelee kushirikiana ili kwamba tuweze kuwa na afya njema na Watanzania wote tuwe na afya njema na tuweze kufikia haya malengo ya kuwa na uchumi ambao ni bora katika nchi zetu hizi. Lakini tu niseme kwamba katika swala la kushirikiana sisi Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani, ni kweli kwamba kule Tanzania visiwani tuna kitu inaitwa au tume ambayo inaitwa ZAC, ni Zanzibar AIDS Commission, na huku Tanzania tuna TACAIDS, Tanzania Commission for AIDS. Lakini hizi tume zimekuwa zikishirikiana, na kwa mfano sasa hivi tupo katika utafiti wa 5 wa kuangalia hali ya UKIMWI katika nchi zetu hizi kote Tanzania bara na visiwani, na tumekuwa na ushirikiano mzuri na tumefanya tangu kuelekea mwisho wa mwaka uliopita, mwaka 2022, na sasa hivi tumeshakamilisha tayari kukusanya hizo takwimu za mwaka 2022/23, na tuko katika mchakato wa kumalizia kuzichakata hizi takwimu ili tuweze kupata, tuone hali ikoje sasa hivi ya UKIMWI. Pamoja na takwimu ambazo nimezitaja hapo awali, tutakwenda kuangalia hali tumefikia wapi, na hii iendelee kutuongoza katika kuendelea kupambana ili kwamba tuweze kuwa na umoja na mshikamano tunapoendelea kuimarisha uchumi wetu kama Watanzania. Kwa hiyo niwatakie kila la heri katika sikukuu ya Muungano wa Tanzania. Naamini tutasherehekea huku tukijilinda na UKIMWI. Tanzania bila UKIMWI inawezekana. Tuendelee kupambana hata tutakapofikia malengo ambayo tumejiwekea. Mungu awabariki.